Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi waumini, tukiwa kwenye kipindi chetu cha Tuzijenge Nyumba Zetu, bila shaka kama tulivyosema, nyumba ni moja katika saada na furaha ya mwanadamu hapa maishani kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa furaha hii yatakikana tuilinde, na miongoni mwa mambo ambayo yanailinda furaha kama hii ni kule ambapo tutaishi kwa kusameheana. Atasamuh, kule kusamehe ni silaha ya kulinda furaha ya nyumba yako, kwa sababu kwa mwanadamu kwa umbile lake haachi kukosea, na kama wewe unavyokosea na vile vile wewe utakosewa. Hakuna njia nyingine ambao utaibakisha furaha, kwa sababu ukikosea au ukikosewa hasira zinakujia. Hakuna njia ambayo utaondosha hizi hasira ambazo zitaumiza moyo wako na kuleta huzuni katika fikra zako, bali na kuzima ile nuru katika akili yako. Hakuna njia ya kuregesha furaha yako na kuileta nuru katika uso wako isipokuwa pale utakapobeba jambo la kusamehe. Hakuna kiumbe bora zaidi ya kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini Allah tabarak wa taala utakuta anamwamrisha jambo la kwanza, khudhil af, beba jambo la msamaha, samehe. Khudhil af wa'mur bil ma'ruf bil urf, khudhil af wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin, samehe na uendelee kuamrisha mazuri na mema, na uwape mgongo wale majahili, wale watakaokuwa hawajui faida ya kuishi na tabia njema. Allahu akbar! Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam apewa amri ya samehe, na wenye kumuudhi Mtume ni wachache, wengi walomzunguka ni masahaba wake waliokuwa wakimpenda kuliko roho zao, lakini aambiwa hata wale wachache wanaokuudhi, khudhil afu, samehe. Hata wale maadui wasokuwa Waislamu wakikuudhi wewe wasamehe. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alipoteseka kule Taif, kaprushiwa mawe, katolewa vijana kumtukana na kumrushia mawe, alipoulizwa alisema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Msamaha ndiyo ngao ya kumzuia muumini asipatikane na mikuki ya dunia isimwingie. Haitobaki mikuki hii kumfikia ila pale atakapoibeba ngao hii ya msamaha. Subhanallah, angalia miujiza ya Qur'ani kuhusu msamaha. Qur'ani yasema inna saata atiyatun, hakika kiama kinakuja. Baadaye aya inayofuata fasfahi safha aljamil, basi samehe kusamehe kulio vizuri, kwa maana futa kabisa katika moyo wako wale waliokukosea. Subhanallah, kiama kinakuja, labda tungeambiwa fa'aidu, jiandaeni kwa ajili ya kiama, lakini Allah sema inna saata atiyatun au la atiyatun, kiama atiyatun, kinakuja, na cha kufanya zaidi, safisheni nyoyo zenu kwa kusamehe. Waonaje kama kumsamehe adui yako ni jambo litakalokusaidia kiama kikujie vizuri? Je, kumsamehe mpenzi wako uliomchagua nyumbani, bila shaka litaifanya nyumba yako iwe ni sehemu ya pepo ya dunia. Penda kusamehe ili Allah akusamehe. Ala tuhibbun an yaghfira Allahu lakum, kwani hamupendi Allah awasamehe? Jibu lake limetangulia pale aliposema fa'afu wasfahu, futeni na musamehe kwa makosa muliokosewa. Natarajia na kumwomba Allah azifanye nyumba zetu ziwe ni furaha ya maisha yetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.